Nipo na mzee wangu hapa, tunapiga stori mbili tatu kuhusiana na masuala ya soka hapa nchini. Heshima yako mzee.
Nashukuru, salama salama, niko poa kabisa, yanaenda vizuri.
Shwari? Salama kabisa. Mzee wangu, we Simba Yanga?
Mimi ni Simba kindakindaki, Simba lialia kweli kweli.
We Lunyasi.
Miru nyasi tena, mnyama anayeng'ata vibaya sana yani, ng'ata vibaya sana.
Mnyama anang'ata vibaya sana.
Hata juzi tu wapinzani wetu wakatukimbia, wanaanza kutuambia mara si masuala ya mbuzi nini, wakakimbia.
Wanasema hatuchezi.
Hatuchezi, hatuchezi, mara tunapeleka kwanza napenda nijitambulishe kwa majina yangu, naitwa Charles Jilala. Mimi ni Msukuma kutoka Mwanza. Charles Jilala. Kwa hiyo naizungumzia Simba yangu. Simba yangu ni timu moja kubwa sana. Unaona, ni timu moja kubwa sana, ina wachezaji professional. Unaona, tunapambana, lakini wenzetu wapinzani wetu mara nyingi ni watu wa kusema sema tu maneno, mara wa kuzuazua kesi. Walizua kesi ya Morrison ilishia mitini, wakaja wamezua kesi ya mchezaji Yusuf Kagoma nayo ikaishia mitini. Wametoka hapo sasa hivi oh, tunaenda kasi, wamepeleka kasi, wamepeleka kasi, lakini mpaka sasa hivi mafanikio hatuyaoni ya kwao. Sasa tunasema wasilete timu tena tilipu hii,
Imara kama chui. Bob Jean. Maisha ni furaha, tufurahi. Bob Jean ipo mtaani kwako.
Ratiba imetoka, wao wamesimama na msimamo wao kwamba wanasema wao hawachezi, hawaleti timu uwanjani.
wasilete timu, watakiona, sababu sheria zipo, sheria za mpira zipo, zinafahamika. Watakiona kwamba wasipoleta timu watakatwa alama 3, ikiwezekana hata daraja wanaweza wakashushwa. Wanaweza wakashushwa. Wanamuogopa Simba Sports Club. Simba Sports Club ni timu moja kubwa sana, inatisha Afrika, ni timu bora Afrika. Sasa hivi iko nafasi ya 4, iko nafasi ya 4 Afrika. Kwa hiyo yani kwa sisi hakuna timu inayotubabaisha sisi, hakuna timu inayotubabaisha.
Mtani aendelee kubaki na msimamo wake wa hatuchezi.
Yaani yeye mtani aendelee kusimama na misimamo yake hiyo hiyo ya kusema hatuchezi, hatuchezi, hatuleti timu, lakini sisi tunasonga mbele. Kila siku ni wao wanaongelea tu kwamba oh, Simba hii hakuna sehemu inapofika. Kila siku mwaka robo, mwaka robo. Haya, sasa sisi trip hii tunawaletea kikombe moja kwa moja. Tunacheza tukiwa na mwali yuko Benjamin William Mkapa pale. Na medali tutavaa. Wao walikuwa wanajivunia medali kila siku, tukikaa vijiweni oh, sisi tuna medali, tumevaa medali, tumecheza fainali sio na nini. Sasa sisi tunacheza fainali na bado medali tunavaa na bado kombe tumewaletea linabaki hapa. Yaani hiyo ahadi tunasema wana Simba, kombe linabaki hapa.
Una uhakika?
Tuna uhakika asilimia 95.9 kombe linabaki hapa.
Kitu gani kinakufanya ujiamini kiasi hicho kwamba kombe litabaki Tanzania?
Tunajiamini na timu yetu ni bora, tuna wachezaji professional wenye uzoefu mzuri, kama vile mkata umeme Yusufu Kagoma pale anawagomea kweli kweli. Unaona? Tuna Mpanzu pale, tunajivunia Mpanzu sasa hivi. Habari ya mjini ni Mpanzu, Aua, ndio wachezaji professional tuliokuwa nao. Kuna Kibu Dennis, ile ni Buffalo ile. Inakutoa kwenye leli dakika 0 tu ushakaa pembeni. Unaona bana. Kwa hiyo tuna wachezaji tunawaamini, tunaamini timu yetu, tunamwamini kocha wetu, tunaamini uongozi wetu. Tuko vizuri. Kwa hiyo Simba iko vizuri na iko imara kabisa kabisa kabisa. Tunajivunia Simba yetu.
Unaonaje huu uamuzi ambao bodi ya ligi na TFF wametoa ratiba hali ya kwamba Yanga waliandika barua kwamba wao kivyovyote vile hawatashiriki? Wewe unaona uongozi wa TFF na bodi ya ligi uko sahihi?
Uko sahihi, uko sahihi kabisa, sababu hawa mabwana wamezoea maloloso. Yaani hawa watani zetu hawa wao wamezoea maloloso, kuzua makesi kila siku wanaleta kesi hii, na kesi zao zinakuwa hazina mashiko, hazina mashiko hata siku moja. Kwa hiyo ina maana ni kama wanakurupuka, ni kama wanakurupuka. Na tunaangalia katika uongozi wao, nafikiri hata viongozi wao hawakai wakatathmini na kuangalia kwamba hivi Ligi yetu inaendaje na kisha tunafanya fanyaje, ila wao ni watu wa kuzua maneno, lawama kibao kila siku, mara waseme hili waseme hili. Kwa kweli sisi tumewachoka, na kisha kama wao hawatoleta timu basi sheria itafata mkondo wake pale, kama pointi 3 watalimwa pointi 3.
Wakati Yanga inafanya vizuri inafika fainali mwaka juzi, baadhi ya wadau waliibuka na kusema kwamba kuna namna viongozi wa Simba wanatakiwa kujifunza kwa viongozi wa Yanga. Kwa hiyo sasa wakati huu ni wakati ambao Yanga wanatakiwa kujifunza kwa uongozi wa Simba.
Yaani wao Yanga, ninavyosema Yanga wao, mimi kama Jilala hapa, wao Yanga waendelee kujifunza kila siku kwetu sisi Simba. Na kila siku haya maneno tunawaambia toka kitambo, muda mrefu tunawaambia Yanga wajifunze kwenye nyayo za Simba. Simba toka alivyoanza katika mashindano ya klabu bingwa, alikuwa anaenda Kongo anapigwa goli 5, anarudi anapigwa hivi, anarudi, kajifunza mengi. Na sasa hivi kawa mzoefu sana. Lakini sisi wananchi tukiwaambia jamani, jifunzeni kutoka kwetu. Sisi kama Simba jifunzeni kwetu, kama kutoka kwetu sisi Simba. Lakini hawataki hata kutusikiliza hata siku moja. Sana wanakuwa wao ni wabishi na kusema kauli yao mbiu ya kusema kwamba bishana nyuma mwiko si mbele nini. Yaani wao kubishana mabishano ndo kawaida yao. Lakini hawapendi kufata nyenendo za kusema kwamba na wao wajifunze Simba anafanyaga wapi, wao wanakosea wapi, wanateleza wapi, ili na wao wasonge mbele. Wao kazi yao ni kuiponda Simba na kuisema vibaya, lakini Simba unashangaa inayosemwa vibaya hiyo inazidi kuchanja mbuga, inasonga mbele, inazidi kung'ata watu. Kimataifa watu wanakuja hapa wanakufa goli 7, wanakufa goli 6, wanakufa goli ngapi? Kina Wydad, Casablanca, matimu makubwa kama yale yameshaangushwa na mnyama Simba, kayatafuna yote yale pale. Mais Vita yale, AS Vita Club wote kawatafuna hao. Yani katafuna wote, Berkane wote, kina wote katafuna. Hakuna timu ambayo hajatafuna mnyama.
Bila shaka wewe ni mzee ambaye unashabikia Simba kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana.
Unazijua mbivu zote na mbichi za Simba.
Nazijua vibaya sana, nazijua.
Nimekuwa nikifuatilia hizi kauli mbiu ambazo zilikuwa zinaenda hizi, hii tunavuka, hatoki mtu kwa Mkapa, hatoki mtu, yani lazima afe. Zinakuwa inapotokea hii kauli mbiu timu inafanya vizuri. Kuna chochote kwenye hizi kauli mbiu?
Kuna chochote ndiyo, sababu sisi
Yaani kuna chochote ambacho sisi watu wa kawaida hatukijui, lakini nyie wazee wa Simba wenyewe mnakijua.
tunakijua ndiyo.
Unaweza ukatuambia?
Tunakijua sababu sisi tuna mbinu zetu. Na tunapotaka jambo letu huwa tuna mbinu zetu na maamuzi yetu kwamba hapa tunajipanga vipi. Benjamin asitoke mtu au atoke mtu.
Au ndio ile wazee wa
Na kauli mbiu yetu ndo tukasema hatoki mtu Benjamin Mkapa. Na sasa hivi tunasema Berkane yule aje vizuri, tena kwa adabu zote. Kwa adabu zote. Hapa anakuja kufa Benjamin Mkapa, kombe analiacha hapa. Ndo maamuzi yetu hiyo na ndo kauli mbinu yetu kwamba analiacha kombe linabaki hapa. Kombe tunalibeba na medali tutavaa. Sasa watani zetu wao wataendelea kuumia na roho zao, wataendelea kulia, wataendelea kufanya nini, watajua wao wenyewe. Sasa wewe timu kubwa kama ile pale, kwa nini uogope mbuzi? Kwa nini uogope mbuzi? Na kauli mbinu yao ya kusema hawachezi, wasilete timu.
wasiogope mbuzi.
Kina. Sisi tunamwamini Mungu. Kombe letu linabaki Tanzania. Siku zote itakuwa simulizi kwa Simba. Mnyama atashinda. Atashinda tu.
Bila mbuzi, bila wazee wa
Bila chochote kile, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atashinda Simba.
Unazungumziaje kuelekea mchezo wa RS Berkane na Simba kwenye fainali Morocco, lakini pia wakija hapa Tanzania?
Kombe wanaliacha hapa. Linabaki hapa. Kombe letu linabaki Tanzania. Na sisi wa Tanzania tuko tayari kulipokea hilo kombe kwa hali na mali.
Ujumbe kwa mtani.
Mtani ana issue. Tumeshamzoea. Tatizo kamdomo kao kanawaponza usiku na mchana na ushirikina wao. Sisi kombe letu linabaki Tanzania. Tunalisubiri kulipokea kwa mikono yetu miwili. Nimemaliza.
Mtani aje kushuhudia unavyopokea kombe.
Atashuhudia tu.
Haumualiki.
Hatuwariki, hatuna shida nao. Ila watasikia tu. Sisi tumeshinda. Na tunaamini tunashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Wenyewe wanafanya ushirikina ili tusishinde, lakini nasema hivi, Tanzania kama Tanzania tutashinda tu, na kombe tunalipokea kwa mikono yetu miwili.
Wanasema mnabebwa sana.
Hatubebwi, ila wao wanabebwa kwa kutumia njia za kishirikina na uchawi. Sisi hatuna uchawi.
Kila timu wanachukua alama tatu. Unadhamini timu nane. Timu nane hizo unategemea kuna nini? Yanga watani zetu wao wamezoea ujanja janja, yani mipira yao ya janja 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 janja. Sababu mpaka tunasema janja janja, ligi kuu huku utawaona wanajifanya wanafanya vizuri sana, wamesajili wachezaji professional, wanawapa majina makubwa, Dr. Hali Aucho, sijui wanatoa sijui Mike Nzengeli, sijui nani.
Lakini mzee wangu mpira si unauona uwanjani anafungwa mtu 5, 7, 4 kawaida.
Mpira uwanjani wa kufunga 4-7 nilikuwa ni mimi Simba hapa nafunga kihalali, watu na wafunga kihalali kabisa. Kama ni magereza ya Ukonga na wafunga kihalali. Lakini kwa wao ndugu zangu nasema wana mpira janja janja. Watani zetu wana mpira janja janja.
Mpira janja janja ndio ukoje?
Janja janja hiyo tushawagundua sisi nyenendo zao zote. Wanadhamini timu nane na kisha baada ya kudhamini timu nane wanakuwa wanazikomandi, kila timu lazima iwape alama tatu. Unaona? Na baada ya hapo wanakimbia mchaka mchaka wao mzuri kwenye ligi kuu mpaka wanaamua kuchukua nini? Wanafikia kuchukua kikombe. Wakishachukua kikombe, tunaenda klabu bingwa Afrika, tunaenda klabu bingwa. Tunapoenda klabu bingwa, nashangaa watani zangu wanaenda kuniangusha. Tena wananiangusha vibaya sana mpaka nashangaa. Sasa hawa watu kama ligi kuu huku wanafanya vizuri, mpaka wanafikia hatua ya kuchukua ubingwa. Sasa huku klabu bingwa kwa nini wanatoka mapema? Wananiaibisha. Hiyo ni janja janja, ndio maana nasema wana mpira Yanga wa janja janja. Janja janja nyingi, mpira ueleweki. Kwa hiyo sasa hivi sisi tushawagundua njia zao zote. Na kisha wataendelea kupambana wachukue kikombe, na kisha hata kama wakichukua kikombe klabu bingwa hakuna wanakoelekea. Wanaishia yani mechi mbili tu anapigwa nje ndani, nje ndani, biashara imeisha. Anarudi kukata vitunguu huku nyumbani. Mimi Simba na nisema kwamba kila siku sijui robo mwaka robo mwaka robo, lakini najikuta mimi Simba naendelea kupepea, nazidi kwenda kuwang'ata watu, tunang'ata timu mbalimbali vibaya sana. Na ndo mpaka sasa hivi nafikia hatua naenda kucheza fainali na kikombe na ahidi kinabaki hapa.
Na kombe linabaki hapa hapa. Na sisi hilo kombe tunalisubiri kwa mikono yetu miwili. Tunalipokea ili kombe la Tanzania litabaki hapa hapa Tanzania. Ndio atashuhudia watani wetu kwamba Simba yupoje. Yule ni mnyama. Anaunguruma.
Anaunguruma? Anaunguruma? Mnyama mkali.
Mnyama mkali huyo. Wenyewe wameshamuona huyo, alafu wanamwogopea kwa mbali mbali. Sasa wenyewe wale wamezoea ujanja ujanja tu. Mipira yao ya ujanja ujanja. Alafu mipira yao ya hapa hapa tu. Huko hawafiki.
Kimataifa hawezi.
Kimataifa hawawezi hata siku moja wale.
Dada, nimeona una vibe sana kwenye kombe hili la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa hapa ligi kuu soka Tanzania bara vipi?
Sisi tuko vizuri Simba.
Unaona ukibeba ubingwa wa ligi kuu msimu huu?
Tunabeba.
Tunabeba. Tunasubiri kwa kulibeba kwa mikono yetu miwili.
Tunabeba.
Yanga watabaki wanashangaa, wanacheka cheka, wanakenua macho yao tu. Hawana issue wale.
Na kazi tuliowapa sasa hivi
Wameshazoea janja janja tu. Janja janja ni hapa hapa Tanzania hapa. Lakini huko hawawezi hao. Hawana nguvu yoyote wale.
Si ndio janja janja zitafanyika hapa Tanzania?
Wajifunze kutoka kwa Simba. Simba mnyama ametulia, anacheza mpira vizuri, ukimuona pale Ahoua, ukimuona pale Mpanzu, ukija kwa Kibu Denis hapo. Hao wachezaji wazuri, Shabalala hapo yupo, Kapombe yupo hapo.
Nikikupa nafasi ya kupanga kikosi ambacho unatamani kicheze kwenye mechi dhidi ya Berkane.
Hapo. Awepo Mpanzu, Kapombe,
hapo Mohamed Hussein
Mohamed Hussein awepo, Ngoma awepo, hapo awepo na Yusuf Kagoma, Kibu Denis awepo, au awepo
Ngoma, Yusufu Kagoma we, Shemaloni Fondo.
naye awepo vile vile. Kwa hiyo naamini kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ushindi ni wa kwetu, na hili kombe tunalisubiri kwa hamu sana, na hili kombe tunalisubiri kwa kulipokea kwa mikono yetu miwili.
Ushindi ni wetu, ni ushindi wetu. Tunaheshimisha nchi.
Yaani sasa hivi tunawaombea wachezaji wetu, hawa watani wetu hao,
Wasipate majeraha, wasipate majeraha hata mmoja.
hawa watani wetu hao, Waamini kwamba hii Tanzania Simba navuka. Lakini wasilete vimaneno maneno vinini nini, wenyewe wacheze hapa tu, wenyewe wanaishia hapa tu, sisi tunasonga mbele. Hatuwezi kubaki hapa, sisi tunaondoka mbele. Ila watani wetu watabaki hapa hapa siku zao zote za maisha yao.
Simba ni wa kimataifa.
Wa kimataifa
Wa kimataifa Simba. Yaani sio kuuliza, yani ni wa kimataifa.
na wataendelea kubaki wa kimataifa.
Wataendelea kubaki kimataifa.